Mheshimiwa Profesa Sospeter Mwijarubi Muhongo atafuatiwa na Mheshimiwa Regina Ndege Qwaray. Mheshimiwa Joseph Kasheku Msukuma ajiandae.
Asante Mheshimiwa Spika, nadhani mimi na dakika 10, kwa hiyo nitakuwa na kengele mbili. Mheshimiwa Spika, ni hivi, kwanza kabisa huyu mbunge ambaye amemaliza kusema nitumie dakika yangu moja kuwasaidia wanaopanga mambo ya madini. Tanzanite tulijaribu kuweka senta kubwa iwe Arusha na tukaweka mitambo ya kuchonga na kuongeza thamani. Sasa ukisema madini yale yasiende Arusha, basi ile mitambo ya gemology yote inakuwa redundant. Na hilo ni hilo tu. Lakini mchango wangu Mheshimiwa Spika, wa kwanza kabisa kwenye hii wizara, naunga mkono tupitishe bajeti wafanye kazi. Na kama kawaida yangu mimi natoa mawazo mapana zaidi. La kwanza ni kwamba naomba hii wizara ifanye kazi na Benki Kuu na tuweze kuanza kuwa na gold reserves. Maana ya kuwa na gold reserves, yani kutunza dhahabu kwenye Benki Kuu yetu, sababu ni kubwa tatu. Kwanza, kunaimarisha sarafu yetu ya shilingi, halafu inasaidia mfumuko wa bei, halafu tatu ndiyo reserve ambayo inaaminika, haina riski aina yoyote. Sasa kuthibitisha hiyo pointi, angalieni wakubwa duniani reserves walizonazo. Wa kwanza ni Marekani, dunia nzima ana gold reserves tani 8133. Wa pili ni Mjerumani, ana reserve ya gold tani 3359. Wa tatu ni Italy, wa nne ni France, wa tano ni Urusi, ana tani 2302. Wa sita ni China, ana tani 1948. Sasa hawa wakubwa ambao wana uchumi mkubwa wanalinda uchumi wa nchi zao kwa kuwa na gold reserves. Kwa nini sisi Tanzania tusifanye hivyo? Ndio pendekezo na ombi langu la kwanza. Sasa hata linganisha na nchi zinazotuzunguka, Msumbiji ambao tunawazidi uchumi wana gold reserves ya tani 3.94. Burundi ambao tunawazidi reserve yao ni 0.03 tons. Kenya ambao wanatuzidi uchumi wao wana reserves za 0.02 tons. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, ni kwamba kwa kuwa tunakuwa na refinery nzuri sana kule Geita ambayo tutaweza kufanya purification ya gold kufikia 99.99. Kwa hiyo ni muda muafaka sasa sisi kuwa na gold reserves zetu. Pendekezo langu la kwanza hilo. La pili, tumeambiwa kwamba baada ya COVID kuja sasa ndio tunapata takwimu sahihi. Wanasema uchumi ulishuka ukafika 8.3, 8.8, 4.8. Sasa tuko 4.9. Ni lazima turudi 7, twende 8 na ikiwezekana 10%. Ndugu zangu wa Tanzania, uchumi usipokuwa kwa kadri ya kiwango cha asilimia 8, 10 na kuendelea, hatuwezi kufuta umaskini nchini hapa. Kwa hiyo kitu kitakachotusaidia hapo ni kwenye sekta za uzalishaji muhimu: kilimo, uvuvi, ufugaji. Kingine ambacho kitatusaidia, lazima twende kwenye uchumi wa gesi, tupende tusipopenda, twende huko. Cha tatu ni kwenye madini sasa. Haya Mheshimiwa Waziri ameyasema sawa, tuendelee, ni dhahabu na vito na gemstones. Lakini kwa miaka 20 inayokuja hapa duniani madini yanayotakiwa hatujaanza kuyachimba sisi. Kwa hiyo geological survey aliyokuwa anaiongea tuipatie hii kazi. Na waheshimiwa wabunge, geological survey ya Dodoma Kabla ya mwaka 1961 ya uhuru ndio ilikuwa Geological Survey kubwa ambayo nchi zingine walikuwa wanaleta watu wao kufanya mafunzo hapa. Tuiwezeshe hiyo Geological Survey. Kwangu mimi Geological Survey ni muhimu kuliko hii tume ya madini, ni muhimu zaidi. Sasa madini ambapo tunapaswa kuyashughulikia kwa ajili ya kutoka 4.9% twende 8% economic growth rate, twende 10%, twende kwenye helium. Sikumsikia waziri anaongelea helium gas. Hii gesi haiko nishati. Kwa taratibu za nchi yetu helium inasimamiwa na Wizara ya Madini kama sijakosea. Sasa hivi hii helium ambayo iko huko Rukwa nyingi, global demand duniani zinatumika 6 billion cubic feet duniani wanahitaji 6 billion cubic feet of helium per annum, na growth yake itafika mpaka 10%. Mwaka kesho soko la helium litakuwa na thamani ya 16 billion US dollars, na mtumiaji mkubwa ni NASA. NASA anatumia cubic 100 million cubic feet per annum. Kwa hiyo naomba twende kwenye helium tuiendeleze, lakini na yenyewe itakuwa kama ile ya LNG. LNG inabidi tuipeleke kwenye kimiminia liquid, tuiliquify ile kule Lindi mpaka kwenye temperature minus 161.5. Hiyo ni LNG. Lakini helium ya Rukwa hii, helium ya Rukwa ni lazima liquefy iende minus 2.69 degrees Celsius. Haya sio mambo ya mzaha, minus. Sasa madini yanayohitajika duniani yatatumika kwenye magari, kwenye aerospace, military, clean energy na fourth industrial revolution. Wachina wamesema kufika mwaka 2025 wanataka kuachana na magari ya mafuta, wanahitaji madini, na madini ambayo yatahitajika kwa miaka 20 inayokuja, naomba niyataje, ni cobalt, chromium, msipige makofi yasikike vizuri. Cobalt, chromium, lithium, palladium, nickel, zinc, manganese, gallium, germanium, indium, halafu na hii platinum group elements pamoja na rare earth elements. Sasa hivi, kwa hiyo ninaomba tukawekeze huko. Madini mengine ambayo tunapaswa kuwekeza ni ya kutengeneza mbolea. Tunasema mbolea, mbolea. Geological Survey ipewe kazi ya kutafuta madini mbali ya natural gas, lakini kuna madini mengine kama potassium salts, kama ile ya Minjingu phosphate, ni kazi ya madini. Kingine ambacho tunapaswa.
Mheshimiwa, kengele ya pili imeshagonga. Asante sana.
Haya, asante, asante Speaker.